Sasa Tanga TV ipo kiganjani mwako kupitia simu yako ya mkononi. Unaweza kupata matukio mbalimbali ya ndani na nje ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya, subscribe YouTube channel yetu Tanga TV Online, lakini pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Naam, karibu katika Sports News ya Tanga TV Online, na moja kwa moja tuelekee huko Jangwani kwa timu ya wananchi Young Africans. Baada ya wawakilishi pekee wa Tanzania katika kombe la shirikisho barani Afrika kupoteza mchezo wao awali dhidi ya matajiri watoto wa nchi ya Misri, timu ya Pyramid FC kwa jumla magoli 2-1 katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Tayari mashabiki wa timu hiyo wameonyeshwa kukera na matokeo hayo, hivyo kushinikiza kwa sauti kufukuzwa kwa kocha huyo mkuu wa timu hiyo Mkongomani Mwinyi Zahera, huku wengine wakitumia chupa za maji kumrushia baada ya mchezo huo kumalizika. Taarifa zilizosambaa kwa hivi sasa ni kwamba uongozi wa klabu hiyo tayari umeshaanza mazungumzo ya kusitisha mkataba wa kocha huyo, huku aliyewahi kuwa kocha wa timu hiyo Kibabu Hans van der Pluijm akihusishwa kurejea tena kukinoa kikosi hicho cha mabingwa wa kihistoria Young Africans. Licha ya Pluijm kuhusishwa kurejea Jangwani, kocha mwingine aliyetajwa ni Kim Poulsen aliyewahi kuhudumu katika baadhi ya timu za taifa za vijana hapa nchini kuanzia ile ya miaka 17, 20 na 21. Mpaka sasa hakuna kiongozi yoyote wa Young Africans aliyezungumza swala hilo licha ya mashabiki na wanachama kushinikiza. Na sasa tusubiri tuone nini kitajiri pale Jangwani. Niliyekuletea update hii ya michezo, jina langu ni Tom Machupa, winga tele za mwenye mbio, misiri ya farasi mwenye kicha. Sasa Tanga TV ipo kiganjani mwako kupitia simu yako ya mkononi. Unaweza kupata matukio mbalimbali ya ndani na nje ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya, subscribe YouTube channel yetu Tanga TV Online, lakini pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.